Mfuatiliaji wa channel yetu, karibu tena katika mwendelezo wa series mbalimbali ambazo zinaendelea kurushwa katika channel hii. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutembelea katika channel hii, ni kuombe upate kusubscribe, like, share na kutana na notification. Hilo ndilo jambo la msingi na msaada mkubwa zaidi katika channel yetu. Tuko na Mama Hadija hapa. Najua utashangaa bwana, kwa nini yupo katika mazingira kama haya bwana. Tuko katika mazingira haya, mazingira ambaye tulimkuta akiwa na yule mganga wake wakifanya mambo mawili matatu hapa, lakini tumeona isiyo shida tuweze kumbakiza hapa hapa, tuweze kufanya naye mawasiliano mawili matatu, atuambie kilichomsogeza sana katika eneo hili. Mama Hadija, shikamoo.
Marahaba.
How are you?
Ausilete mzaa mzaa hapa. Wewe unaniona niko wapi hapa? Hawayu manake nini sasa?
Samahani bwana, habari ya kwako?
Salama.
Okay, sawa, nimeacha mzaa kabisa, ngoja niwe serious. Mama Hadija bwana, nakuona katika eneo hili, umefuata nini hapa?
Hapa nimekuja kwa ajili ya matibabu yangu. Siku zote nikisema naenda Mwanalumango, huwa nafika hapa katika mambo yangu mwenyewe.
Sawa sawa.
Nisababisha kazi zangu za mjini.
Okay, sawa. Kwa hiyo ukija Mwanalumango ndo unafikia hapa kwa mganga huyu hapa.
Na waganga wengi lakini huyu mimi naona ndo pambe, yani Konki Master.
Yeah.
Sina mmoja ila huyu ndo kazi zangu huwa anazifanya za kutosha.
Okay, sawa. Ni mganga kweli huyu? Maana ni kijana kijana, au isije ikawa zile mishemishe zako zile za kutafuta vijana vijana unalala nao?
Kwenye mizimu siku zote unaweza kumuona mtu mdogo lakini kumbe ni mtu mzima, ni mkubwa. Ila kwa muonekano tu unaweza kumuona ni mdogo, ila huyu ni mkubwa. Ndio maana mimi namuita babu. Ushangai kusema mimi babu, namueleza shida zangu.
Sawa sawa. Ana ubabu upi yani unausemea wewe hapo? Maana nashindwa kuelewa. Ubabu kiuchawi au kiumri?
Ubabu kama hapa kwenye tiba.
Yeah.
Yeye ni babu. Lakini ukikutana naye njiani tu utasema huyu ni kijana tu wa kawaida, ila ni babu. Kwangu mimi naona ni babu, na katika mambo yetu ya kimila na kimizimu ni babu.
Sawa sawa. Okay. Mama Hadija, nina wasiwasi sana na huyu mganga, sana, si kidogo, nina wasiwasi sana. Hebu nithibitishie kuhusiana na nguvu za huyu mganga uweze kunitoa wasiwasi wangu.
Nguvu za huyu mganga kiukweli, yani hana mbambamba. Yani kazi zangu mimi zote ninazofanya mpaka zinafanikisha. Kama ushe kuona Hadija, kuna kipindi nilimpaga adhabu. Nilikuja kwa huyu babu. Babu mimi ananifanyaga vitu vyangu vinakuwaga pambe. Yani vinaenda vinatiki kiukweli. Havinaga mbambamba. Labda tu vije kushindikana, lakini sidhani kama anashindwaga jambo. Hana jambo analoshindwa.
Mbona kababu kenyewe naona kapo kapo tu bwana, hata kujieleza kanashindwa vipi?
Unajua kuna vitu vingine sio kuwa na uzoefu, labda mimi ni vile ninavyoongea na nyie. Yeye kwake nyie ni wageni.
Na sisi ni wageni.
Lazima awe na hofu fulani. Lazima awe na hofu.
Okay. Kwa hiyo kumbe anatuhofia sisi, anapotuona sisi anakuwa na feli, kuna baadhi ya mambo yanashindwa, ndio maana hata tukimuuliza maswali anashindwa kujibu. Ni hivyo au kuna kingine?
Anaweza asijibu kwa sababu vitu vingine ni siri. Mimi siwezi nika mambo yangu mimi akawaelezeni yote, akawafichuleni yote. Zaidi zaidi atakwambia tu mimi Hadija namjua na ndo anekuja hapa na nielezea shida zangu. Lakini hawezi akahadisia matatizo yangu yote nilikuja kumhadisia, ni kitu ambacho kiwezekani. Sasa unaenda kwa daktari. Wewe utaenda kwa daktari utamuuliza huyu alitoka sasa hivi kakuelezea na matatizo gani? Ni kitu ambacho hawezi kuhadisia chochote. Hatakwambia kitu chochote. Zaidi atakwambia ni mgonjwa wangu na mgonjwa akinihadisia mambo yake ni siri. Siwezi kutoa.
Kwa hiyo kumbe yule ndo aliyokupa mpaka uchawi wewe, maana wewe ujambo bwana mtaani kwenu kwa hizi mishemishe za uchawi. Kwa hiyo umeutoa kwa kale kajamaa.
Uchawi jambo la kawaida. Naweza nikasema naweza nikawa nimeutoa kwake au sehemu nyingine. Maana mimi ni mtu wa mizimu bwana.
Sawa sawa. Unavyokaona kale kajamaa kweli kanaweza kakahimili nguvu ya Mama Salama?
Oh, Masalama nani? Masalama ni mende tu yule. Yaani mende tu tunamkanyaga afu tunamsigina afu maisha yanaendelea. Sijamuamulia na hapa yenyewe nimekuja sasa hivi kwa jambo moja.
Kwamba Mama Salama unamkanyaga alafu
Kama mende namsigina tu, namkanyaga king afu nafanya hivi. Mende kwangu ana lolote.
una uhakika na hicho unachokisema kweli?
Hi? Hasa Masalama mimi simudu. Masalama mimi nisababisha halali namwekea mipaka usiku kucha halali. Akilala hivi paka. Aje kunishinda mimi sasa hivi. Si labda kaenda kuongeza wapi kwa Sumbawanga.
Sumbawanga.
Mimi najali sasa. Sasa mimi siendi Sumbawanga, siendi wapi? Mambo Mwanalumango. Kwa taarifa yako Masalama kaa kwa kujua.
Wako kamganga kajamaa wako kadogodogo wako na tuliko kaona hako.
Usidharau kwa udogo udogo. Unaambia usidharau wembamba wa reli, ila treni inapita.
Ah. Kwa hiyo kale ndo katreni au kaleli kale kamganga?
Utajua ujui.
Na kweli sijui, nijulishe sasa.
Wewe umbea wako ambao ndo siutaki, siku zote nakwambiaga. Umbea wako na maneno yako ya makerokero siyataki.
Yeah.
Wewe unauliza maswali yenye maana. Sasa unaniulizaje mimi mwembamba wewe nakuhusu nini? Au nawe kama unataka kutibiwa si useme. Kama una shida naye maliza shida zako. He?
Sitaki.
Sasa nakuzalimisha.
Alafu mganga katika masharti ambayo alikupatia, sharti moja ambalo alikupa limetushangaza sana. Unatakiwa kurudi pale ulale siku tatu. Ndio umeshabaki hapa hizo siku tatu au utaenda utarudi?
Siku tatu leo hapa naweza nikaondoka kwanza kwenda kujiandaa ili nikaeke hiyo dawa, alafu ndo naweza nikarudi kutekeleza hayo mazingatio ya
Ya mganga. Kwamba unavolala siku tatu hizo unakuwa unafanya nini kikubwa zaidi yani ambacho kweli kimeshindwa kufanyika kwa muda ule?
Tiba sio kama chumvi unaweka kwenye mboga.
Ehe.
Tiba sio kama sukari kwenye chai na ukanywa.
Ehe.
Tiba inaenda kidogo kidogo ndo majibu yake utayapata. Sio leo tu saa hiyo hiyo utapata majibu. Ni sio kweli. Ndio maana kaniambia siku tatu nahitajika hapa kwake, naweza nikawa nakaanga dawa nyingine, natafuta na dawa nyingine na huku najitibu. Kwa hiyo huwezi jua hizo siku tatu nafanywa nini.
Mama mwanga wewe.
Na yeye mwenyewe mchawi.
Ah, mama, bora kama unanisonya.
Nimekusonya kwa sababu unaona unaleta upuuzi.
Upuuzi ndo nini yani? Upoje yani, labda nifahamishe nijue.
Wewe unachoongea unaona uko sahihi. Hivi kuniambia mimi mwanga kweli?
Ndio.
Shauri lako. Mimi nakuonea huruma kiukweli. Unakotaka kuingia katika mambo mengine, nakuonea imani. Wewe endelea.
Okay, sawa. Mama Hadija, naomba nikuulize swala la uchokozi bwana. Huku Mwanalumango ndiko ambako uliolewa na ndiko ambako ulizalia mtoto wako wa kwanza Hadija, na ndiko ambako mume wako yule ambaye mliachana yupo huku. Umerudi tena huku na sasa hivi unaambiwa ukae kwa mganga siku tatu. Ujisikia aibu?
Rekebisha kauli yako. Mimi mume wangu hajaniacha. Sijui unaelewa? Hajaniacha. Mimi mume wangu namuweza mimi. Hata angeniambia mganga siku 5 au siku 7 ningekaa. Mume wangu mimi huwa hajalishi jambo hilo kwa sababu mume wangu biashara zake ni za kwenda zake huko kwenda kukata mkaa. Kwa muda mrefu hanaga habari ya kunifuatilia eti mimi nimelala wapi, nimefanya nini, hana hizo. Na hata ukienda kumpelekea umbea, kazi bure, wala ajali.
Ah, kwa hiyo mume mkata mkaa.
Kwani wewe nakuuma nini? Kwa mfano.
Ah, yani nauliza mmeo mchoma mkaa. Ah, ni mkaa huu wa viroba au ule wa kupima wa kilo?
Mkaa unubebwa kwenye magari, mkaa mwingi mwingi.
Ah, ni mweusi mmeo au mweupe?
Wewe nakuhusu nini? Umjui mume wangu au? Hujawahi kumuona yeye?
Vipo vingi vikina Osam, sijui vikina nani. Sasa sijui ni yupi unayemsemea.
Babake Hadija.
Ah, Baba Hadija.
Ndio.
Si kama mlishakatana au mmerudiana tena?
Nimerudiana naye, kwani si nimerudi huku ni kwangu?
Eh.
Nimerudiana naye.
Okay, sawa. Tukikwambia labda uzungumze kitu kidogo, umzungumzie huyu mganga, unaweza ukamwambia nini?
Mimi nataka kusema tu huyu mganga wangu mimi namwamini mimi. Na mambo mengi sana mimi ananifanikisha yeye. Na kazi zangu nyingi nampa. Ananisaidia.
Okay, nakuona bwana huko na kwiku hapa. Vipi bwana, imekubana?
Amna, ni masharti tu haya.
Au ndo ile ya Zuchu?
Zuchu ndo kaambia sitaki, kwa hiyo basi na mimi sitaki.
Chitaki. Okay, sawa. Mama Hadija, nataka tuzungumze kwa dakika chache sana kitu kimoja hapa kuhusiana na mwanao Hadija.